Haya, bado uko nami msikilizaji, tukiendelea kuangaza yale ambayo yanaendelea kule nchini Kenya katika uchaguzi wa kihistoria ukihitajika hivi. Tayari nimeungana na Maggid Mjengwa, msomi na mchambuzi pia katika masuala haya ya kisiasa, siasa za Afrika. Majid, nikusalimu na nikukaribishe sana bwana katika Duru za Afrika kaka.
Mimi nikushukuru sana Elia kwa kunipa nafasi hii ya kujumuika nanyi kwenye Duru za Afrika.
Naam, shukrani sana. Sasa tuanze tuzungumze haya kidogo, namna jinsi ambavyo wewe unayatazama. Nimeanza kutaja uchaguzi ni kama wa kihistoria hivi. Kwako nako unaipata picha hii ni uchaguzi wa kihistoria kufikia sasa nchini Kenya?
Ni wa kihistoria sahihi kabisa. Ni kihistoria kwa maana ya kwamba tangu mwaka 1963 Kenya ilipopata uhuru wake, hii ni mara ya kwanza kwa wagombea urais katika Kenya kutokuwepo kwa jina la mgombea anayetoka kabila kubwa kati ya makabila makubwa mawili katika Kenya, Wajaluo na Wakikuyu, kutoka kwenye kabila la Wakikuyu. Kwa hiyo hii ni mara ya kwanza, ni historia katika Kenya, tunaweza kusema hivyo. Lakini ni historia pia, Kenya inaingia katika uchaguzi kwa mara ya kwanza ikiwa katika changamoto nyingi, ile kubwa kabisa ni nne ambazo haijawahi kutokea kwamba Kenya inakwenda kwenye uchaguzi ikiwa kwenye majeraha ya uviko 19 ambao umeathiri sana Kenya kwa sababu walikuwa na taratibu za kufungia biashara ili kudhibiti uviko 19, na hivyo basi uchumi wake hususan kwenye eneo la utalii ukaathirika vilivyo. Kwenye anategemea sana utalii. Alafu pia wafanyabiashara wengi walifunga biashara zao. Kwa hiyo Kenya inajikongoja kutoka kwenye hali hiyo, inakutana na uchaguzi. Kenya katika la pili, changamoto ya pili ni madeni. Utawala wa Uhuru Kenyatta umekopa katika kiasi kikubwa ambaye haijawahi kutokea katika Kenya kujenga miundombinu, lakini inahitajika kulipa madeni hayo kwa riba pia. Kwa hiyo Kenya ina mzigo mkubwa wa madeni ambao unaathiri pia vipato vya wananchi kwa sababu lazima walipe madeni. Lakini la tatu ni ufisadi.
Ndio.
Hiyo changamoto kubwa. Kenya imekumbwa na kashfa za ufisadi katika miaka ya karibuni. Na katika ripoti ya shirika la linalohusika na masuala ya uwazi Transparency International, Kenya ni ya 124 kati ya nchi 180. Kwa hiyo bado rushwa na ufisadi ni changamoto.
Sasa.
La mwisho kabisa la nne ni uchumi kwa kweli, kwa maana ya kwamba uchumi wa Kenya umeathirika kutokana na vita vya Ukraine na Urusi ambavyo vimeiathiri Kenya kwa kiasi kikubwa kama ilivyo katika nchi nyingi.
Ndio.
Kenya inategemea kupata nafaka ya ngano hata mahindi kutoka katika nchi za Urusi na Ukraine ambazo sasa sote tunajua kuna changamoto hiyo. Kwa hiyo hali za maisha zimepanda, bei za mafuta zimepanda, na gharama za maisha katika Kenya zimepanda sana na katika sehemu nyingi za dunia, lakini Wakenya wanalalamika kwamba hali ni ngumu, ajira zimekuwa za tabu na vipato vimekuwa vya chini.
Ndio.
Na achilia mbali hayo manne, kuna mengine ya kando kando ikiwemo ukame katika baadhi ya maeneo ya Kenya, lakini tishio la kiusalama la Al-Shabaab.
Sasa. Naam, tukizungumza haya jinsi ambavyo watu wanashuhudia, wengi wakitaja pia pengine imekuwa ni kama uchaguzi wa kihistoria, hasa kutokana na hali ya utulivu ambayo inashuhudiwa hadi sasa, ingawa si kwamba hakuna vurugu kabisa zimejitokeza, lakini angalau utulivu unaonekana kuwa mkubwa sana. Kulikuwa kuna mchakato wa ule ujenzi wa madaraja ya maridhiano ama ile BBI, ingawa yenyewe BBI haikupita, lakini nia iliyokuwepo ndani ya BBI ni kama ilisikilizwa na kueleweka kwa wananchi. Unafikiri kuna namna imechangia kidogo watu kuiona Kenya namna hii jinsi ilivyo?
Yaweza ikawa pia imechangia kwa kiasi fulani, lakini utulivu unaozungumzia Elia, yaweza ikawa pia ni utulivu wa zoruba linalokuja, kwa maana mara nyingi zoruba kubwa baharini utanguliwa na utulivu mkubwa.
Naam.
Kwa hiyo tuombee tu kwamba isiwe hivyo. Lakini wiki hii ni ngumu, ni mtihani mkubwa kwa Wakenya, kwa sababu matokeo yanavyozidi yatakapotangazwa, ni uchaguzi ambao umeweka rekodi pia ya kuwa na wapiga kura wachache waliokwenda kupiga kura.
Naam.
Hii na tafsiri pia ya watu milioni 22 waliojiandikisha, ni milioni 12 tu wanatajwa kuwa wamekwenda kuamka asubuhi kwenda kupiga kura katika siku hiyo ya uchaguzi. Na inatafsiriwa kwa wachunguzi wa mambo, wachambuzi, tunaona kabisa ni inatafsiriwa pia na hali ya kukata tamaa Ya kuto kuona wapiga kura kwamba kura zao zitabadilisha hali yoyote, kwa maana ya kwamba ahadi zilikuwa nyingi kwa wagombea wote isipokuwa zaidi wale wawili wa kwanza zinazofanana, na wameshaahidiwa hivyo huko nyuma na kukuwa na utekelezaji. Kwa hiyo watu wamekata tamaa. Kwa hiyo yule ambaye anaweza akawa amefanikiwa kuwainua wapiga kura wake kutoka kwenye masofa au kwenye viti kwenda kupiga kura ana nafasi kubwa ya kushinda. Lakini uchaguzi pia ambao ungetarajiwa uamuliwe asubuhi mapema, kwa maana ya kwamba Uhuru Kenyatta anamuunga mkono Raila Odinga. Uhuru Kenyatta anatoka kwenye kabila la Wakikuyu kubwa, Odinga anatoka kwenye kabila la Wakikuyu kubwa, lakini tunaona wagombea hao wawili Ruto na Raila wako karibu karibu, wanashikana koo, wanakabana koo. Kwa hiyo naonyesha kwamba pamoja na Uhuru Kenyatta kumpigia debe Odinga, lakini Wakikuyu kura zao wanaendelea kuzigawa. Kwa hiyo tunaenda kuiona a divided Kenya, Kenya iliyogawanyika kutokana na matokeo haya.
Sasa okay. Kuna kitu ambacho IEBC mwaka huu imekifanya, inawezekana pengine labda ni tofauti kiasi na mara nyingine. Tuko tunamalizia na wewe hapa. IEBC wameruhusu chombo, karibu kila chombo kuweza kujumlisha na kutangaza matokeo ya kwake. Inaweza ikawa imesaidia pia kwenye lile la utulivu, bado narudi hapo hapo, inaweza ikawa imesaidia haka ka utulivu tunakokaona, ama ndio inaandaa lile dhoruba ambalo unafikiri kwamba linaweza pengine likajitokeza baada hata ya watu kuamini pengine wameshinda kutokana na chombo wanachofuatilia, alafu baadaye akija kutangazwa yanaweza yakawa tofauti.
Kabisa, umeingia kwenye mawazo yangu Elia. Ndio maana ya kusema yawezekana ikawa ni dhoruba linalokuja baada ya utulivu mkubwa tunaouona baharini. Hatutarajii, hatupendi iwe hivyo, tunaombea isiwe hivyo, lakini hii uhuru uliotolewa na tume hiyo ya unasema nini, tume ya uchaguzi na IEBC, yawezekana nao umekuwa na unapata shida pia wakati mwingine hao waliokuwa kwa uhuru wa kila mtu kwenda kuingia kwenye PDF mbalimbali kuhesabu mwenyewe ni kura 46,000.
IEBC.
Sasa kizungumkuti katika hiki ina maana kwamba wakati hiyo tume inasubiri kila kura iangaliwe physically kwa mkono, wao waliokuwa wanaohesabu kwa kupitia mitandao, matokeo wanayoyaona wanaweza wakaitangulia tume kabla ya na kutangaza mgombea wao. Wameshaanza kutangaza pia wagombea wao kila kambi, kila yani wanagombania hayo matokeo na kuyatangaza. Shida kabisa katika Afrika, sio tu Kenya, hesabu inaweza ikawa shida watu kujumlisha. Sasa wakikosea kujumlisha, matokeo yake wao sasa mimi nilijumlisha sahihi na mwingine anasema mimi kujumlisha kwangu, kama hesabu zinakuwa ngumu kwa wengine inaweza ikawa vurugu.
Naam. Itakuwa shida. Na basi nikushukuru sana Maggid Mjengwa kwa kuungana nasi angalau kwa dakika hizi chache tukimulika haya ya Kenya. Bila shaka tutaungana nawe tena kesho tukipata nafasi, tuweze kuyazungumza mengi zaidi ya Kenya. Asante sana kwa muda wako wa thamani, Mwenyekiti Maggid Mjengwa.
Karibu sana Elia, shukrani sana kwa kunipa nafasi hii. Asante.
Shukrani sana mkuu.